Yes, Kenya. Tamu sana, tamu sana, tamu sana, yes. CS for Transport Kipchumba Murkomen has come out very strongly to claim that the power outage witnessed yesterday at JKIA could be a sabotage. And he goes on to explain that they had some generators that they had even tested. But to his surprise, when that blackout occurred, the generators failed to start. So he believes there is some kind of a sabotage, and he has written to the Inspector General of Police to start the investigations. And it's emerging that several individuals are going to lose their jobs. So the big question is, who is this that is sabotaging Murkomen? Let's have a look at a post shared out by Mutahi Ngunyi. For Ngunyi gives us a glimpse of what might be happening as per the thinking in Kenya Kwanza. Because Ngunyi of late is a staunch William Ruto defender, so he might just be speaking the thinking in Kenya Kwanza as to who might be sabotaging Murkomen. Mutahi Ngunyi, think about it. Kipchumba Murkomen is probably right. If it works like sabotage, looks like sabotage, and quacks like sabotage, then it is sabotage. And we know the dynasties are not happy. End of discussion. So according to Mutahi Ngunyi, he thinks that the dynasties, and in this case, Uhuru and Raila and Azimio, are the ones sabotaging Murkomen. Mutahi Ngunyi might just be giving us a feel within Kenya Kwanza. I want us to dig deep into this, but before we do that, let's listen to the news as reported by Citizen.
Naye waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen sasa anadai hujuma katika matukio ya kuwaka kwa jenereta na kupotea kwa nguvu za umeme katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. Waziri Murkomen sasa akimwandikia barua Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome akitaka polisi kufanya uchunguzi kubaini iwapo kulikuwa na njama ya kuhitilafiana na jenereta hiyo.
Novemba tarehe 15 mwaka huu, waziri wa uchukuzi alifika katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA kuangazia suala lililogonga vichwa vya habari wakati maji yalipovuja kwenye maeneo ya ukaguzi. Baadaye waziri akafanya ziara ya kuchunguza jinsi jenereta zilizotakiwa kuchukua nafasi ya umeme inapopotea na iwapo changamoto za hapo awali za jenereta hizo kukosa kuwaka zilikuwa zimetatuliwa, kwani tukio jingine la ukosefu wa umeme nchini lilikuwa limeshuhudiwa, uwanja huo wa ndege ukisalia bila umeme kwa zaidi ya dakika 20. Alipozungumza na wahandisi waliosimamia kituo hicho, walitoa hakikisho kuwa mabadiliko kadhaa yalikuwa yamefanywa. Waziri naye akitaka muda wa jenereta kuwaka kupunguzwa ili kuhakikisha shughuli katika uwanja wa ndege hazitatizwi. Hii ni kando na yeye kubuni kamati ya kiufundi ya kudadisi changamoto zinazokumba viwanja vya ndege. Novemba tarehe 30, Murkomen alipokea ripoti ya kwanza kutoka kamati hiyo ikiwa imeangazia ukosefu wa umeme katika JKIA na mapendekezo yake yakiwa kuwa jenereta ambazo hazikuwa zimeanza kufanya kazi ziharakishwe ili kuimarisha umeme mbadala na pia kuweka akiba nyingine kwenye vituo vya 1A, 1A na 2. Siku 10 baadaye, Jumapili ya jana, hali ilikuwa kama hii katika uwanja wa JKIA baada ya taifa kugubikwa na ukosefu wa umeme. Kati ya maeneo yaliyoathirika yakiwa yale yaliyoorodheshwa na kamati ya kiufundi, kwani jenereta zilidinda kunguruma. Je, ni nini kilifanyika?
Swali hili likimsababisha Waziri Murkomen kumwandikia Inspekta Jenerali wa Polisi barua kutaka uchunguzi kufanywa kudadisi iwapo kuna mtu aliyehitilafiana na mitambo. Na huku uchunguzi ukitarajiwa kuanza karibuni, ni bayana kuwa huenda watu kadhaa katika idara ya KAA wakatemwa nje. Katika barua hiyo, waziri anakiri kuwa walikuwa wamefanya majaribio kuhakikisha mitambo yote iko sawa.
Yes. So Murkomen has even written to the Inspector General of Police, Japhet Koome, for investigations. And we can still remember during the demonstrations, the same Japhet Koome told Kenyans that Azimio leaders were hiring bodies from the mortuaries to paint the government in bad light. So even before the investigations have been started, if at all they will be started, which I doubt, even before the investigations, you can just preempt the outcome of that investigation. But from Mutahi's post, something tells me very strongly, Mutahi might be airing the feeling in Kenya Kwanza, and Mutahi might just be exposing to Kenyans those who might be sabotaging Kipchumba Murkomen. According to Kipchumba Murkomen, from what I'm seeing here, it's very clear that the policy in Kenya Kwanza is to pass all the blame to Azimio, to Raila Odinga, or to Uhuru Kenyatta. But in this case, I'm seeing a government through Kipchumba Murkomen that is in the process of rendering very many Kenyans jobless, Kenyans working within JKIA who do not have the right names. This might just be a plot to sack some individuals working within JKIA. If you are deemed not a shareholder, then most definitely you might be labeled as somebody sabotaging Kipchumba Murkomen and Kenya Kwanza government. So most Kenyans are going to be sacked. And just as we have seen in the appointments in Kenya Kwanza government, the right names, people with the right names will be appointed to occupy those positions. So this is just another scheme to bring in the Kalenjins and those from the mountain to occupy positions previously being held by other tribes. That's exactly what I'm seeing here. Because there is nothing like a sabotage, in my honest opinion. The problem is that William Ruto appointed people who are not competent enough to run some of these ministries and some of these government's departments. That's the problem here. If you look at the energy sector, transport sector, positions are from the Kalenjin nation. That's why we have all this problem. The individuals appointed are not up to the task. There is no sabotage here. This talk of sabotage is just to find an excuse of sacking people who do not have the right names. Yes. Let me stop it there, ladies and gentlemen. As I stop, it's very clear that this is not the last time we are going to see this. In the coming days, there might be another national power blackout. And it will continue until William Ruto realizes that you don't try and run a government on favoritism and with incompetent individuals. You can only run a government successfully if you appoint the right people into various positions. You don't appoint quacks to help you run a government, then you expect success. Let me stop it there.
For those watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. For those who may want to support our forum, contact me through that number or feel free to channel your support to that number. Let's meet in our next analysis. Thank you.